Nikianza na hiyo nyeusi, it's funny kwa sababu ukiangalia hii nimechukua kwenye Bloomberg Economics, during the tenure of Trump kunakuwa na increased uncertainty. Ukiangalia term yake ya kwanza 2010 na ngapi, alianza aliingia 17 akatoka na ishirini na kitu hapo 21, ndio kumekuwepo na volatility kubwa. Akaingia Biden, hali ikatulia. Jembe akachukua 2025, unaona jinsi ambavyo zile uncertainty index ambavyo imepaa, na nafikiri tunafahamu kitu ambacho kimezipandisha sana kwa sababu hizo US China trade war, lakini vile vile zile abrupt decisions za Trump, yani anaweza akatweet akawa ametweet kitu ambacho kina affect policy kubwa sana kwenye trades au hata kwenye mahusiano ya kimataifa. Hiyo yote inaongeza uncertainty. Kwa hiyo you can see how politics, yani kalamu ya Trump pale executive order ambayo inaweza ikaanza kumove masoko. Na kwa Marekani bahati nzuri ni nchi ambayo kidogo anaweka data vizuri, you can see kwenye hiyo Standard and Poor's jinsi ambavyo bei zilikuwa zinabadilika kulinganisha na presidential terms za hawa jamaa ambao wameonekana hapo. Nafikiri ambaye ame enjoy boom kubwa alikuwa ni Obama term ya kwanza ambako soko lilipanda kwa asilimia 85, na unaweza ukasema ilipanda kwa asilimia kubwa kwa sababu soko lilikuwa linatoka shimoni. Kama mnakumbuka kile kipindi cha Bush Junior alimkabidhi Obama wakati wa ule mgogoro 2008, na market ilikuwa imeplummet, ilikuwa imeshuka kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ni obvious kipindi hicho kinachofuatia lazima market ingekuwa imepanda kwa kiasi kikubwa. Lakini hicho kipindi cha kwanza cha Obama, wengine wanasema pale ndio ilipandwa mbegu ya hii crash ambayo tutakayoiona hivi karibuni, kwa sababu it is during Obama's first term ambako money printing Marekani ilifanyika kwa kasi kubwa ambayo haijawahi kutokea tena.